Mwanza. Wamachinga waandamana wapora mali jijini Mwanza. Katika habari picha hapo tukiona hao ni kundi la askari polisi likipita eneo la barabara la Nyerere Road katikati ya jiji la Mwanza kuimarisha usalama muda mfupi baada ya kundi la vijana zaidi ya 300 wanaodaiwa kuwa ni wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kwa jina la wamachinga waliokuwa wakiandamana na kufanya vurugu kudhibitiwa. Mwanza. Wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama wamachinga wameandamana katika mitaa mbalimbali jijini Mwanza jana, huku baadhi yao wakipora na wakipiga maduka kwa mawe na kupora mali. Maandamano hayo yaliyodumu kwa dakika zisizopungua 15 yalianza saa 4:30 asubuhi siku ya Jumatano Februari tarehe 8 mwaka 2023 na kusababisha shughuli za kijamii na kiuchumi kusitishwa kwa muda katika barabara za Kenyatta, Nyerere Road, Station Road na Lumumba, huku baadhi ya waandamanaji wakipaza sauti kupinga kuondolewa katikati ya jiji na madai ya mgambo wa jiji kuchukua bidhaa zao bila kuandikisha taarifa za wamiliki, kiwango na thamani ya mali. Mali ya wamachinga wanaotembeza bidhaa zao kwenye mkokoteni na kwa kubeba mikononi nayo ilikwapuliwa na waandamanaji hao ambao wengi walikuwa vijana wa jinsi ya kiume. Ingawa mkurugenzi wa jiji la Mwanza Selemani Sekitete amesema ofisi yake haifahamu kiini cha maandamano hayo. Mfanyabiashara eneo la Makoroboi katikati ya jiji la Mwanza si mwingine ni Ezekiel John amehusisha tukio hilo na operesheni ya kuwaondoa wamachinga wanaorejea katikati ya jiji. Na wafanyabiashara wadogo wadogo hawa maarufu kwa jina ya wamachinga, siku ya Jumanne Februari tarehe 7, mgambo wa jiji walifika hapa Makoroboi na kutaka wamachinga wamerejea na kupanga bidhaa zao. Hivyo waliondoa bila kuwaondolea. Leo asubuhi tumefika na kukuta idadi kubwa ya mgambo wakifanya doria eneo hili, na ghafla likajitokeza kundi la vijana wakaanza kuwarushia mawe huku wakipora mali, ikabidi tufunge maduka, amesema Bwana Ezekiel. Vurugu hizo zimekoma baada ya magari ya doria ya askari polisi wanaotembea kwa miguu wakiongozwa na kamanda polisi wa mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa kuingia mtaani. Juhudi za kumfikia kamanda Mutafungwa kwa ufafanuzi hazikufanikiwa baada ya simu yake ya kiganjani kuita bila kupokelewa, huku ujumbe mfupi wa maneno uliotumwa pia haukujibiwa. Na mwenyekiti wa shirikisho la umoja wa machinga Shiuma mkoa wa Mwanza Mohamed Dauda amesema afahamu sababu za maandamano hayo, huku akiwaomba viongozi wa serikali katika ngazi zote kuanzia wilaya ya mkoa kuchukua hatua kumaliza mivutano ya mara kwa mara kati ya wamachinga na mamlaka za serikali. Amesema miongoni mwa mapendekezo muhimu ya wamachinga yaliyowasilishwa serikalini ni kundi hilo tayari wamewasilisha mapendekezo serikalini kuhusu namna ya kumaliza mivutano hii. Moja ni mpango maalum wa kutenga maeneo yanayofikia kirahisi na wateja ikiwemo mitaa ya Makoroboi, Sahara, miti mirefu. Hivyo amesema tunasubiri maamuzi ya serikali, amesema Bwana Dauda. Naye mwenyekiti wa muungano wa machinga mkoa wa Mwanza MWM Saidi Tembo ameziomba mamlaka husika kufanyia kazi madai ya baadhi ya mgambo kukamata na kuondoka na mali za wamachinga bila kuweka kumbukumbu ya miliki ikiwamo na thamani ya mali inayochukuliwa. Iliomba kufanyike vikao vya mara kwa mara kati ya viongozi wa serikali na wawakilishi wa wamachinga kutatua kero zinazojitokeza katika utekelezaji wa agizo la Rais Samia Suluhu Hassan la kuwapanga wafanya biashara hao. Hivyo kuna matatizo ambayo viongozi wanatakiwa kuyashughulikia kwa haraka ili kulinda nia njema ya Rais Samia Suluhu Hassan la kuwapanga wamachinga. Hili la baadhi ya mgambo kupola mali za wamachinga ni moja kati ya mambo ya misingi ya kufanyiwa kazi kwa haraka, kwani siyo maelekezo ya mamlaka bali ni utashi binafsi wa wahusika wa maeneo, alisema Bwana Tembo. Akizungumza na Ngosha TV kwa njia ya simu, mkurugenzi wa jiji la Mwanza Selemani Sekiete amesema ofisi yake sio tu fahamu sababu za maandamano hayo, bali pia haijapokea madai ya baadhi ya mgambo kuchukua mali za wafanyabiashara bila kuandikisha majina ya wamiliki, kiwango na thamani ya mali inayokamatwa. Anasema kwamba niko nje ya ofisi muda huu, lakini hatuna taarifa ya malalamiko ya mgambo kuchukua mali za wafanyabiashara bila kuweka kumbukumbu ya wahusika, kiwango na thamani ya mali. Labda wawasiliane na ofisi ya mkuu wa wilaya Nyamagana kwa sababu nayo inafuatilia kwa karibu msuala wa machinga, amesema Bwana Sekiete. Juhudi za kumpata mkuu wa wilaya ya Nyamagana Amina Makiringi hazikufanikiwa baada ya simu yake kiganjani kuita bila kujibiwa. Taarifa kutoka kule jijini Mwanza ambako kinachofanywa na wamachinga wafanye vurugu ni njaa, ndiyo kauli anayotumia mfanyabiashara mdogo mdogo maarufu kwa kama wamachinga jijini Mwanza, si mwingine bali ni Chausi Humwita, kueleza sababu ya wafanyabiashara hao kufanya vurugu leo jijini humo. Wakizungumza muda mfupi baada ya kutokea vurugu hizo ambazo zimewaacha wafanyabiashara wa maduka wakiwa na maumivu ya kuibiwa mali zao, machinga hao wameomba uongozi wa jiji hilo kukaa nao kwa lengo la kuweka mkakati wa kupata maeneo yenye wateja. Wametaja maeneo ambayo waliomba serikali kuwapanga kuwa ni Sahara, Makoroboi na miti mirefu, huku wakidai kuwa halmashauri ya jiji hilo baada ya kuwapanga katika maeneo yaliyopendekezwa ili wapeleka eneo la Dampo, Buhongwa, Mchafukoga na maeneo mengine yasiyo na mwingiliano mkubwa wa watu. Ni taarifa kutoka kule Mwanza kuhusu jiji hilo, wamachinga wafanya vurugu wakidai kuporwa mali zao.